Sumbawanga kabla ya hapo ni mkoa ambao umekuwa ukihama toka mwanzo, ulikuwa mkoa wa Tabora. Baada ya hapo ukahamishiwa tena mkoa wa Mbeya, ikiwa ni mojawapo kati ya wilaya katika mkoa wa Mbeya. Mwaka 74 ndio ukaanzishwa mkoa wa Rukwa, ukaitwa Rukwa, ambao makao makuu yakawa wapi? Sumbawanga. Na neno Sumbawanga maana yake Sumba maana yake tupa, Wanga maana yake uchawi. Kwa hiyo toka umezaliwa unasikia neno Sumbawanga, hakuna uchawi, walishatupa. Ndio maana ya neno Sumbawanga, walishatupa siku nyingi. Tukija katika eneo la Nkasi,
Kwanza kabla ya hii Sumbawanga ilikuwa na jina lingine tofauti na hilo?
hapana,
Hii Ufipa inatokana na nini?
Ufipa inatokana baada ya pale kuwa mkoa wa Rukwa kipindi kile, yani kama ilikuwa inatambulisha mkoa kabila la Wafipa, ndio maana iliitwa Ufipa, na ilikuwa inatawaliwa na makabila mawili, kwa maana kwamba Mfipa alikuwa ni maeneo haya, watu wa Bende mwambao mwa ziwa Tanganyika, sehemu za wilaya ya Mpanda kabla haijawa mkoa wa Katavi, na Warungu upande wa kusini mwa mkoa wa Rukwa ambao tunapakana na Zambia huko. Kwa hiyo ilikuwa inatawaliwa na makabila makuu matatu kipindi hicho, ndio maana iliitwa Ufipa. Baada ya hapo sasa ndio ikabidi sasa Ufipa yenyewe makao yake yako wapi? Wakasema Sumbawanga, ndio akaboresha Sumbawanga. Na alipokuwa anaanzisha mkoa wa Rukwa, wakasema mkoa wa Rukwa makao yake makuu yatakuwa wapi? Sumbawanga. Kwa maana ya tafsiri hizo nilizokuelezea kwamba Sumba maana yake tupa, Wanga maana yake uchawi.
Uchawi. Kwa hiyo kwa lugha nyingine tuseme kumbe hii sisi tunaichukulia tu kwamba Sumbawanga ni nchi ya wachawi, lakini walishatupa.
Si kweli, walishatupa
Walishatupa. Sasa likabaki tu hivyo kwamba Sumbawanga basi.
neno tu Sumbawanga imeshabaki ni historia.
Na hii hali ikoje? Hii hali ikoje sasa kwamba tayari imeshabaki historia, lakini ikoje hii hali ya Sumbawanga kwenye mambo ya uchawi? Vipo au ni ile tu kwamba sehemu yoyote lazima hivyo vitu vipo?
Hapana, ni kwa sababu tu lilikuwa lilishajengeka katika hali ya namna hiyo, dhana hiyo ambazo watu walijenga kwamba Sumbawanga kuna wachawi, na ndio maana unaweza kukuta mtu labda pengine ni Muha au ni Msukuma akaanzisha jina la kitapeli kwamba mimi mganga wa jadi kutoka wapi? Sumbawanga, akitumia neno asili, lakini si kweli. Na tuna ushahidi,
Ni kweli hapo unachokizungumza ni kweli, kwa sababu tumekutana na vibao vingi kimeandikwa mganga kutoka Sumbawanga. Ndio, ehe.
kwa ushahidi nadhani umekwisha kuona baadhi ya watu walihamia huku wakija kikazi, lakini leo ukimwambia bwana, hebu turudi kwenu, anagopa. Asema mimi nitakuwa huku huku bwana, mimi nitajenga mahali popote pale. Tuna ushahidi, tuna Wachaga wengi tu wako hapa, tuna Waha wako wengi tu wapo tu, hawataki kurudi Kigoma, na bado bonde la Ziwa Rukwa na mpaka huku Wasukuma wamejaa hivi, wamekimbia huko, wamekuja kupora maeneo huku na wanaishi bila tatizo lolote lile, kwa maana kwamba wameshaona ni hali ya kawaida.
Okay.
Wale wazee waliondoka na vitu vyao kipindi kile.
Okay. Sasa tukiachana na Sumbawanga na mkoa wa Rukwa kwa hebu tuelezee hiki kijiji ambacho kiko nyuma yako sasa hivi kinaitwaje na chanzo cha jina mpaka kufikia hatua hiyo?
Ndio wilaya, neno wilaya Nkasi. Nkasi kwa tafsiri ya Kifipa ilikuwa na maana mbili. Ukiweka Nkasi kama ilivyokuwa inatambulika mwanzo, maana yake ni eneo. Kasi linaloonekana kwenye atlas sasa hivi inaonekana kwa maana kwamba napenda. Na hapa tulipo kijiji cha Swaila ni jimbo la Nkasi Kaskazini. Mbunge wetu ni Bwana Ali Kesi, kwa jina maarufu Ali Mabodi.
Ali Mabodi.
Ali Mabodi. Ali Mabodi
Okay, ndio mbunge wenu.
ndio mbunge wetu.
Mnampenda mumpendi?
Tunampenda.
Nampenda sana.
Tunampenda kwa sababu kile anachotamka anatekeleza.
Sawa sawa.
Tulikuwa tuna swala la umeme ilikuwa ni msamiati, lakini aliposema kwamba lazima ufike, na kweli tumeona, na wewe mwenyewe ni shahidi, umekuta kuna umeme huko katika maeneo haya.
Safi sana. Ehe, sasa twende moja kwa moja kwenye kijiji chetu sasa.
Kijiji hiki ambacho kiko nyuma yangu kinaitwa Swaila. Ni miongoni mwa vijiji ambavyo vinaunda wilaya ya Nkasi na kiutawala kiko katika jimbo la Nkasi Kaskazini. Kwa hiyo Swaila ipo miongoni mwa kijiji cha kata ya Mkwamba Na Swaila kwa eneo hili ambalo unaliona hapa mbele yako, asili ya Swaila ni kwamba kijiji hiki kilikuwa na kabila la Wafipa, lakini pia kwa ujumla neno asili ya Swaila ni kwamba ilikuwa na kijito kimoja ambacho kilikuwa kinamiminika chemichemi, na kwa muda wa kiangazi chemichemi zote zilikuwa zinakauka, isipokuwa hicho kijito ama kichemichemi hicho kilikuwa hakikauki. Na sasa kwa lugha ya Kifipa, chemichemi ambayo haikauki, wakawa wanaulizana, ehe bwana, tumetoka tutatafuta maji huku, vipi huko kwenye kisima hicho? Wanasema kinavujia vujia. Sasa neno kuvujia vujia kwa Kifipa anasema chiruswila swila. Kumbe ile kuswila swila, neno hilo likatoholewa kutoka kwenye Kifipa likaja kwenye Kiswahili, wakasema Swaila. Kwa hiyo kwa ujumla asili ya neno Swaila ni kijito ambacho kilikuwa hakikauki maji. Kwingine kote yatakauka, lakini katika hicho kisima ama kichemichemi hicho yalikuwa yakauki. Kumbe kitendo cha kuvujia vujia kwamba yanavujia vujia, kwa Kifipa wanasema yaluswila swila. Kwa hiyo ndio tafsiri ya neno Swaila.
Na huu ni mwezi wa 10. Tunachoamini ni kwamba sasa ndio kiangazi kimeshika kasi.
Ndio.
Na wewe umesema hilo eneo halikauki maji. Unataka uniambie hata sasa hivi tukienda hapo tutakuta hilo eneo lina maji?
Ndio.
Ehe.
Ni kweli, na hiyo inaonyesha ni kwamba hata tulipopita, tulipokuwa tunapandisha hapa, kuna baadhi ya vichemichemi ambavyo kwa kweli muda wote vina maji. Kwa hiyo ni kweli maji ya hapa kama ulivyoona ni milima milima, maji ya hapa yako kwenye hivyo vimabonde. Na kwa kweli kwingine kote yatakauka, hata vijiji vinavyozunguka kijiji hiki kwa kweli kuna ukame mkubwa, lakini sisi hata kuna mabustani ya mabondeni na ni muda wote kwa kweli tunavuna.
Tutapafika hapo na tutahakikisha kama ni kweli.
Ndiyo.